Asante sana masemeji yangu wa Kikuyu, asua watu wa Murang'a. Murang'a ndio base ya Wakikuyu wote, ndio capital ya Wakikuyu, Murang'a yenyewe. Asante sana, mumeongea na sauti moja. Unajua Wakikuyu ni watu werevu sana, ni watu wako very smart. Wametanganya siku mingi kuambiliwa fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Saa hii Gachagua anatumia same tricks kutanganya Wakikuyu. Wamefika mwisho, wamesema enough is enough. Wale viongozi supavu wengi kama Mama CS wa Lands, Alice Wahome, Sucha, a politician ako na experience kuliko Gachagua. Former MP wa Kandara. Asante sana. Leo wameset record straight. Uwezi ukatanganya watu ambao wamekuja kwa mkutano ya rais ni watu wamesoma, watu wa maendeleo, sio kama goons ambao wako hired kuhutubia mkutano ya Rigathi Gachagua, maneno ya vijana ambao wamefuta pangi. Uwezi ukatanganya watu, tanganye jamii yako kila mara, kila mara unatanganya jamii yako. Imefika pahali wamesema enough is enough. Kwanza wanajua Gachagua hautasimama kiti uko impeach 2027. Gachagua 2032 wewe simama kiti. Na mbona unatusi Kindiki? Na ni Kindiki ni mtoto yenu.
Na itakuwa pigo kubwa sana kwa Willy Paul ambaye hapo awali alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu mwanadada, na ikawa kwamba their breakup ilikuwa very ugly, na hata ikapelekea huyu Miss P kwenda mbele na kumkashifu Willy Paul eti aliweza kumforce katika kimapenzi, yani allegedly pale, na ikaweza kupelekea Miss P akawa ametoka pale Saldido Studios na akawa kwamba asikiki tena, na aliweza kuchipuka a few weeks ago kwenye interview na Oga Obinna, ambapo aliweza kuonekana akimkatia Oga Obinna live live pale, na baadaye tukaona waliweza ku have some photo shoots ambazo zilionyesha kwamba kuna something ambayo ilikuwa ina develop pale, na kama ukuweza kuona interview yenyewe, wacha nikuwekea bit of it pale kabla tuweze kuendelea na mbele.
Kila mara unamuita maneno. Mbona unatusi president vibaya? Kila mara unatusi president. Na huyu president anapenda Wakikuyu. Mkiuliza kitu chochote president huyu Ruto, ni Ruto yule aongei Kikalenjin anahutubia watu na lugha ya taifa, sio kama Uhuru Kenyatta. Wamefika pahali wamesema enough is enough. Gachagua amekuwa mkora. Walianza safari na watu wengi wamemuruka, wamemsoma. Saa hii wajinga waliisha Kenya. Haleluya, haleluya. Mbingu na nchi imefunguka. Imemfungukia Kindiki mwana wa Mungu, the next president of Kenya. Hiyo ukweli ya mambo. Wakikuyu, bibi yangu nafuata Wambui ananiambia daddy, ananiita daddy, daddy. Sisi Wakikuyu pahali tumefika tumejua Gachagua ni mtu mkora. Kila kitu anaongea hapa ni ukora. Wale Wakikuyu wamenyamaza ni wa Ruto. Ruto utaona vile wanapigia. Sisi Wakikuyu hatuwezi tukauziwa mtu ingine. Hatuna candidate, presidential candidate. Hadi sisi tuende kupigia Kalonzo. Kama nani? Kalonzo kweli? Hapana. Wakikuyu watapigia Ruto kura. Nani kweli nimeona? Kama ni Matiang'i hapana. Nani kweli kusema kweli? Mimi sina vitina na Matiang'i. Lakini Matiang'i alitesa sana Wajaluo. Matiang'i alitesa mimi Cosmo Choy. Saa hii huyu Gachagua anatusi rais, wewe muuaji, wewe Kasongo, wewe mwizi. Hakuna mtu anamuua.
Wadau, baada ya interview na Miss P pale kwenda viral na kuweza kuonyesha kwamba kuna venye ambavyo mwanadada alikuwa amemkufia Oga Obinna pale, na baadaye tuweza kuona Oga Obinna pia kwenye interview akiwa pamoja na Diaper Man, akiwa pamoja na Pamela Island, waliweza kumpigia huyu mwanadada, na ikawa kwamba venye ambavyo Oga Obinna alikuwa ana behave pale, hata ikawa kwamba alikuwa akizungumza na Miss P akiwa ameinua mguu juu, yani mapenzi yalikuwa yameshika nare pale.
Rais anatusiwa na vimtoto hapa, hakuna mtu anashughulika. Lakini mimi baada ya kuingilia family ya Kenyatta, nilikuwa wanted dead, nikionekana Busia border, nikionekana Kisumu airport, yani kichwa yangu ikienda Tana River mwili, Tana River mwili River Yala. Nilikuwa nakuja. Asante sana semechi yangu Bishop Mwai wa Jesus Winner. Ukaambia bibi yangu tukiwa na Wakenya hapa mingi, usikate ndege utakuja kuuawa. Na ni kweli, na sio pesa ilikuwa inakosa.
So wadau, baada ya huyu mwanadada kwenda mbele na kushare that video ya Oga Obinna akimasaji pale, na kulingana jinsi ambavyo walionekana, aliweza kusema kwamba walienda out kwa sababu walikuwa wamemisiana pale.
Nilikuwa na chama, niko na chama ni uchasi ya kama insurance, niko na North Carolina tunaita Kenyoro, pesa mingi, pesa mingi kama kitu ingine. Lakini siku mama yangu akagonjeka, bilisikia mweupe hivi, siku kwenda kumuona. Mama yangu akakufa, sikuenda kupata opportunity ya kushika mama yangu. Nilikuja kuona kaburi, mliona nikilia sababu ya huyu Matiang'i na Kibicho.
Iliweza kufanya Wakenya kuweza comment hivi. Tumbili alisema ngoma iendanishe na kipindi.
River Yala engineer anaitwa ndugu yangu Matiang'i.
Jackie Ogaga akaweza kuachilia love emoji pale, na kuna anaitwa MC Wagona alisema the interviewer and the interviewee ni mbaya.
Matiang'i alitesa, alitumika vibaya na Uhuru Kenyatta. Hakuna
Levian akasema kama umeamka fiti leo saina, lakini story ya Oga Obinna eti ana date Miss P ni noma sana, huyu achunge asililie choo.
Mcharuo anaweza sema Matiang'i, hapana. Hakuna Baluhya anaweza pigia hata watu wa Coast. Matiang'i yake iliisha. Matiang'i ni mtu mbaya na Kibicho. Uhuru Kenyatta hakuna kwa historia mtu ambaye amepomoleshea watu yao manyumba kama Uhuru Kenyatta.
Na kuna anaitwa Zidela alisema sisi wa TikTok tuliona kitambo, na Popcorn alisema Willy Paul aliharibu Miss P motherboard.
Huko Nchiru watu walipomolewa kupitia kwa Matiang'i na Kibicho manyumba.
Na kuna huyo anaitwa Sevaka alisema ukiulizwa umetoa wapi namba yangu, mtu huwa anajibu aje?
Kariobangi watu wakakuwa evicted wakabomolewa manyumba. Mbaya sana ni kwa Kikuyu.
Kwa sababu huyu mwanadada nimekuwa nikimtaka sana, lakini nimeona ametoka soko.
Huko Ruai kwa Kikuyu. Kwa hivyo mtu mbaya kwa rekodi ambaye amepomoleshea watu manyumba ni Uhuru Kenyatta wakiongozwa na Matiang'i na Kibicho.
Na Yanue alisema Willy Paul si aliharibu Miss P motherboard, sasa Oga Obinna anaenda kufanya nini pale?
Wana wa Mungu, Ruto ambaye nimesimama na yeye, ambaye mimi Cosmo Choy kwa Kalenjin walisema Cosmo Nyamujo mama, you risked your life kwa rais wetu.
Carlos na akasema Obinna anajifanya hacheki mpaka mwisho anacheka, this is a trap Obinna.
I risked my life kufa na kupona sababu ya Ruto.
Na Kenya Daily Updates wakasema karibu Nairobi, ambapo tumeona kwamba Oga Obinna ameamua
I sacrificed my life kwa Ruto. Na ni kweli Mbinguni, the son of Omogusii, kila mtu anajua, ulimwengu yote inajua.
ex girlfriend wa mtu pale. Na Kate akasema unaruka dash unakanyanga dash ndio hii.
Mkenya yote kila pahali anasema the brave man Cosmo Choy alisimama na Ruto. Ni mimi ambaye sikushika, sikupata opportunity ya kushika mama yangu sababu ya huyu Matiang'i.
Na last kuna huyu anafahamika kama kwa hiyo alisema tungoje sasa recording yake akiwa kwa gari atupe update.
Matiang'i hana kura, hata kwetu Kisii ni 50-50, hakuna mtu anatambua Matiang'i.
Wadau, what's your comments about his story ya Oga Obinna kwenda mbele na kudeclare kwamba huyu mwanadada ni official girlfriend wa kwake.
Kalonzo ni kitu kidogo. Wakikuyu wote wako ndani ya serikali, hawatoki, wako na kila kitu ila wanataka kwa serikali. Hao ndio wanaongoza kwa cabinet, kwa ma PS, kwa ma parastatals, kila kitu wanapata. So Gachagua anataka kuuza Wajaluo, amini wa Kikuyu awauzie Kalonzo Musyoka, ati auze wa jamii ya Mugikuyu kwa Matiang'i. Ah, hii haitawezekana. Asante sana watu wetu Nyombe Nene kwa kusimama na rais, nashikilia rais vile tuko hivi. Hii uchaguzi imeisha, mimi naona saa hii rais atapata 75%, 75% wakiwa na ndugu yangu Kindiki. Na mjue kuwa Kindiki ndio the next 60 president. Mimi nikisema kitu na nimesema mara mingi, mimi ndio wa kwanza kusema hivyo na nimesema kuenda kuimba kila siku, the 60 president mwana wa Mungu Professor Abraham Kithure Kindiki, mwana wa Bishop Mzee Kindiki. Mwana wa ndugu yangu tunapendana, brother yake Isaya Kindiki. Family nzuri, watu wazuri, mahali safi. Hata uitwe na huyu Gachagua, uitwe Soprano, sisi hatukuli Soprano, ni akili, uko na akili. Wewe ni professor by title. Wewe ndio unaongea Kizungu ukienda Hague. Ukaongea Kizungu yako huko Hague, Uhuru na Ruto wakaajiri kwa sababu wewe ni msomi, professor, a lawyer, international lawyer. Thank you na Mungu abariki Kenya. Asante sana. I love you Kenya. I love you Mr. President Mutoka Mama. I love you the 6th President Professor AKK Abraham Kithure Kindiki mwenye tunapendana kufa na kupona. Mwah. Thank you. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.